Ninazo taarifa njema kwa mashabiki wa Jangwani, na hii ni kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa na daktari wa timu juu ya wachezaji wao ambao ni majeruhi, kwa maana mtu kama Yacouba, lakini pia Saido Ntibazonkiza na wengine ambao walikuwa ni majeruhi. Taarifa zao ninazo hapa na ni taarifa njema kabisa, na anasema kwamba mashabiki wasiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo, na kwamba sasa mambo ni mazuri, yani mambo ni fresh katika timu hiyo kuhusiana na nyota hao ambao wamekuwa na majeruhi ama wamekosekana katika kikosi hicho cha Yanga. Kuna taarifa njema hapa ambazo nitakufahamisha. Cha msingi ni kukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Lakini big up sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia na umekuwa pamoja na sisi kwenye kila taarifa ambayo tunakuwa tumeichapisha hapa. Lakini pia usisahau kwamba ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na watu wengine wa karibu. Kuna mtu afahamu wapi wa kuweza kupata taarifa hizi, basi mwambie kwamba hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kuzipata zote ama taarifa zote ambazo zinaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi. Yanga ameendelea kuweza kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali, na mchezo ambao wametoka kucheza wa mwisho walicheza dhidi yao na Ken Gold, na walicheza baadhi ya nyota wakiwa hawapo katika kikosi hicho ama hawakuwa sehemu ya kikosi hicho, mtu kama Yacouba Son, lakini pia mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye alikosekana, waliweza kukosekana katika mchezo huo, na sababu zinafahamika au sababu ziko wazi za kwa nini nyota hao wamekosekana. Lakini tumemshuhudia Yacouba Son amerejea kwenye mchezo, alikuwa sehemu ya kikosi kwenye mchezo uliopita na alikuwa mchezaji wa akiba. Sasa taarifa njema zilizopo ni kuhusiana na nyota huyo na wengine ambao walikuwa ni majeruhi. Daktari wa kikosi cha Yanga ameondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwamba kiungo au mshambuliaji Burkina Faso Yacouba Son sasa yuko fiti mara baada ya kuwa sehemu ya kikosi kwenye mchezo uliopita. Kwa maana wachezaji wa akiba, imedhihirishwa kwamba ni mchezaji ambaye yuko tayari sasa kwa ajili ya kuweza kuitumikia Yanga kwenye michezo mingine ambayo iko mbele yao. Yacouba alikuwa nje tangu mwezi kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi ambako Yanga alikuwa anashiriki katika mashindano hayo, na alikuwa akisumbuliwa na maumivu ya misuli na kukosa kwenye michezo kadhaa, ama aliweza kukosekana katika michezo kadhaa iliyopita. Na mshambuliaji huyo kabla ya kuweza kupata maumivu hayo alikuwa sehemu ya kikosi hicho cha Yanga chini ya kocha Cedric Kaze, ambaye kwenye michezo ijayo amethibitisha kwamba Yacouba Son sasa atakuwa tayari kuweza kuanzia katika kikosi cha kwanza, kwa maana atakuwa tayari ana utimamu na atakuwa tayari amekwisha kurejea vizuri zaidi. Kwa hiyo tumtarajie kuweza kumuona akianza kwenye michezo itakayofuata. Muganda amesema kuwa mshambuliaji huyo tayari ameendelea na anaendelea na mazoezi magumu ya pamoja na timu kwenye kambi yao kule, na pia ameendelea kuweza kurejea katika kiwango chake taratibu taratibu kwa kadri ambavyo mazoezi ambayo wanapatiwa na kocha. Na amezungumza na kusema kwamba mshambuliaji huyo ni kweli alikuwa akisumbuliwa na majeraha, lakini kwa sasa tayari yuko fiti kwa sababu ya muda ambao alikaa, lakini pia matibabu ambayo aliweza kuweza kumpatia. Muganda amesema kuwa kabla ya Yacouba kuwa fiti kucheza michezo iliyobaki au michezo ambayo Yanga wanacheza, anasema kwamba kocha alihitaji kuweza kumtumia katika michezo hiyo na anamhitaji katika michezo mingine ikiwemo ya ligi kuu, na huenda akaanza katika kikosi cha kwanza dhidi ya Coastal Union, na kusema kuwa tofauti na kiungo huyo kupona, wengine ni pia beki Abdallah Shaibu Ninja ambaye amerejea pamoja na kipa namba 3 Ramadhani Kabwili waliokuwa nje pia ama walikuwa wakisumbuliwa na majeraha. Lakini taarifa za Saido Ntibazonkiza naona hazijawekwa wazi hapa, lakini Yokuba amepona rasmi na yupo fiti kuendelea kuweza kutumika katika michezo yeyote na michezo ya ligi kuu, lakini pia kombe la FA, na anasema kwamba pamoja na wengine ambao wamerejea kambini. Tulikuwa na majeruhi 7 pamoja na Mukoko Tonombe ambaye yeye aliumia katika mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini Kabwili na Ninja ambao wenyewe wamepona majeraha uwanjani, hivyo wamebakia watatu pekee ambao ni Saido Ntibazonkiza, lakini pia Dickson Job pamoja na Balama Mapinduzi, ndio ambavyo ameweka wazi Muganda bwana. Huyo ni daktari wa kikosi cha Yanga kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanasumbuliwa na majeruhi na waliokuwa wakisumbuliwa lakini wamekwisha kuweza kurejea rasmi. Kwa hiyo watu wamerudi kazini, lakini wengine ambao wataendelea kuweza kuwapambania kwa ajili ya kuweza kuwarejesha ama kwa ajili ya kuweza kuwapatia matibabu. Na mtu kama Dickson Job, kama unakumbukumbu vizuri, toka amesajiliwa bado hajapata nafasi ya kuweza kucheza au kuweza kutumikia timu yake hiyo, na hiyo ni kutokana na hayo majeruhi ambayo yanamsumbua. Na yeye nimemfuatilia, ameweka wazi kwamba anaendelea kuweza kuiombea timu yake kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo, na amewatoa hofu mashabiki pia kwamba hata yeye atarejea na mashabiki watamuona siku za hivi karibuni, watarajie kuweza kumuona akianza kibarua ndani ya chama hilo. Kwa hiyo Dickson Job, wengi pia wanatamani kuweza kumuona mchezaji aliyesajiliwa kutoka Mtibwa Sugar kule. Kwa hiyo wengi wanatamani kuweza kuona ama aweze kukionyesha kile ambacho anacho mara baada ya kuweza kusajiliwa. Raha ya mchezaji akisajiliwa apate nafasi ya kucheza bwana, hiyo ndiyo raha. Sasa mchezaji anasajiliwa halafu hatumuoni uwanjani, kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Dickson Job atarejea. Big up sana kwa Charles Malongo, anasema kwa kuwa TFF imejaa. Haya, big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia, anasema karibu sana Bumbuli. Unafahamu Bumbuli pia amerejea kazini, lakini pia big up sana kwa Filipo Maenda Enda, anasema Yanga wanajivuruga wenyewe, wanakereka na mafanikio ya Simba. Anasema kwamba wanatamaa ya kuipiku Simba, wanatumia muda mwingi kupokea na kumshangilia wageni kulalamika na kukosoa. Haya, Filipo Maenda Enda huyo, ndivyo ambavyo ameandika. Big up na wewe ambaye sijapita na kile ambacho umekiandika, nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini ruksa kuweza kuacha maoni yako na nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakie wakati mwema.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.